Haya, simama unieleze, mmo wangapi? Najua mmetumwa. Simama, mmo wangapi? Mmo wengi. Simama tuongee. Boka mwikulia. Simama. Debo. Simama. Usimshike mkono. Nimemaliza power. Haya power. Wewe kwenda. Wewe kwenda. Mchungaji atikisa mkono hivi. Sio kila pepo lazima ukemee. Mmo wengi. Mkubwa kabisa umo kuliko wote ni nani? Ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Wewe nani? Wewe ni nani? Takataka nani wewe? Wanapitaje kwa kweli? Shetani mkubwa kuliko wote humo ni nani? Unaitwa nani?
Salum.
Unaitwa Salumu. Wewe ni jini la kiume la kike?
La kiume.
La kiume. Salumu, wewe ni wangapi kwa ukubwa kutoka kwa shetani? Wewe ni wangapi? Zungumza.
Naugua.
Unaungua. Nani anakuunguza? Nani anapunguza? Nani anayepunguza? Salumu. Nani huyo? Anapunguza. Umetumwa kufanyeje? Umetumwa kumuua. Amekosea nini? Ana nyota. Kwa hiyo unataka nyota nifanyeje? Wewe jini Salumu, zungumza. Mnataka nyota yake nifanyeje?
Anapendwa.
Anapendwa. Anapendwa.
Anapendwa na watu.
Anapendwa na watu.
Anapenda kucheka na watu.
Anapendwa kucheka na watu. Kwa kuwa unataka nune. Na mtoto wake imemfanyaje?
Ameugua.
Nani aliyesababisha? Nani aliyesababisha? Zungumza. Nani aliyewatuma?
Mwanamke.
Anaitwa nani? Nani huyo? Nani aliyemtuma?
Rebeka.
Anaitwa Rebeka.
Weka kikao.
Waliweka kikao. Kikao kilikuwa wapi? Tulia uzungumze vizuri bwana. Wewe. Hii ni kelele za kutesa mashetani. Ongea vizuri. Kikao walikaa wapi?
Walikaa kwao.
Kwao ni wapi?
Mbali.
Panaitwaje? Zungumza. Zungumza. Usipoongea pana adhabu. Kwao panaitwaje?
Uko mbali.
Baharini. Kwa hiyo unakaa baharini. Kwa mkazungumza mumuue huyu. Na mtoto wake mlifanyaje mpaka kaungua moto? Nani aliyewasha moto? Nani aliyewatuma?
Mwanamke.
Huyo Rebeka.
Ndio.
Ni nani yake huyo? Ongea! Nataka wewe nani yake?
Mke
Mke mwenzie. Kwa hiyo inaonekana amemchukua mume wake. Huyo Rebeka ni nani yenu?
Ni ndugu yetu.
Ni ndugu yenu. Mnamtumikisha. Sasa mbona unalia wakati nawe unaua watu? Mbona unalia sasa? Uniue na nini? Sasa watu umetuma kuua, si uniue.
Unaenda. Unaenda. Bye bye shetani. Bye bye. Bye bye. Shikilia ndoa za watu nakwambia. Nisinge nihoji, si ungesema mchungaji nani anaongea vizuri. Ina maana huyu yule mwanaume ameegemea kwake. Na kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwanangu Yesu amekufungua na amekupa mji usiokuwa na uchawi tena. In Jesus. Amen. Simama mwana. Simama binti yangu. Vaa kiatu chako. Pole. Siogope. Mtazame hapa. Una miaka mingapi mwanangu?
Miaka 24.
Yeah. Mdogo namna hiyo. Sasa binti yangu, hiyo ndoa iache. Umeelewa?
Ndio.
Utakufa. Na kuwekea mkono hapa uolewe. Nitazame. Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 6.
Unapoisha mwezi wa 7 umeposwa. Umenielewa? Kwa sasa hiyo ndoa iache, sio ya kwako. Hiyo ndio inayosababisha utafutwe na wewe ufe. Mwili wako unausikiaje?
Jisikia vizuri.
Ulipokuwa nyumbani mwili wako unausikiaje?
Najisikia vibaya sana.
Vibaya sana. Pole mwana, sogea. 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 Haya, mtazame. Tazame tu. Mtazame mwana. Nenda binti yangu. Sasa hebu njoo, sogea kwanza. Weke mkono. Unakubali uanze maisha upya?
Ndio.
Huyo msikilize, huyo mwanaume sio wa kwako. Hiyo ndio sababu mfanyiwe. Umeelewa? Ndio maana nilikataa kukuambia kwa njia ya simu. Kwa sababu nilikuwa kwenye mazishi na kuwekea mkono ukaolewe. Sasa kama utatoka hapa ukaanze tena mahusiano na yule mwanaume, utachelewesha muujiza. Ni kufyatuka kama tairi imetoka kwenye gari, hairudi. Umeelewa? Ili uwe na mji wa kwako, hata wakituma uchawi haufiki. Umeelewa mwana?
Ndio.
Mambo mengine sio ya kuzungumza. Ila umekaa na watu wanaoshuka kuzimu. Umekaa na watu
Nimeshuka kuzimu.
wanaoshuka kuzimu. Wewe jiulize, ulioko hapa. Hebu mpe kwanza tuelezee watu wasikie, alafu utafakari. Ilikuwaje mwanao akaungua moto?
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Sogeza maiki kwenye kinywa tuongee. Siku ya Ijumaa eh?
Ijumaa asubuhi nikaamka nikafua.
Ndio, ukafua nguo.
Ndio. Nikamaliza nikaoga, nikamwogesha na yeye, nikambeba mgongoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwepo jirani yangu, nikamwambia nipelekee betri langu la sola chaji.
Alipeleke chaji.
Akaniuliza leo huendi kibandani?
Mna duka.
Nikamwambia ndio.
Ndio.
Nikamwambia leo siendi, nimpeleke mwanangu akaanze kliniki, hajawahi kuchomwa sindano.
Ndio.
Akaniambia haya.
Ndio.
Nikaondoka nikaenda kliniki.
Kampeleka mtoto kliniki.
Ndio.
Ndio.
Nikafika nesi akaniambia dawa hamna, mpeleke tu kwenye uzito, huwa unaulizia kama kuna chanjo zimerudi utampeleka.
Ndio. Ndo mtu anampeleka.
Ndio.
Akapima tu kilo zake.
Ndio.
Alitoa kilo ngapi?
Alitoa kilo 5.
Kilo 5. Hapo na miezi mingapi? 3.
Alikuwa na mwezi mmoja na wiki 2.
Siogope mwanangu, ongea tu, Uliporudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani, nikaona niende kwa mama yangu, nimeona kuna mwanangu anakaa huko.
Ah, okay, mama mzazi yuko Lulembela.
Ndio.
Ndio, ikawaje?
Nikafika nyumbani nikamkuta tu wifi yangu, nikamwambia wifi, niogeshee mwanangu, maana hata usafiri nimekosa huko, nimekuja natembea.
Ndio. Ndio.
Amepigwa na jua, wifi akamwogesha, mimi nikaingia ndani nikalala.
Ndio.
Baadaye wifi akaniambia kwamba amka uje ule, si tumeshakula.
Ndio.
Nikala. Baadaye mama akaja, ndio akaniambia mi natangulia,
Mama mzazi. Anatangulia kwenda wapi?
akasema atangulia aende kanisani.
Ah, mama yako.
Ndio nikamwambia haya mama, na mimi nakuja.
Ndio.
Nikamaliza nikambeba mwanangu mgongoni, nikaelekea nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Nikafika pale kwa maeneo,
Ah, kumbe hapo haukuwa nyumbani kwako.
ndio kwa mama yangu, ndio
Ulikuwa kwa nani yako? Ah, ulikuwa kwa mama. Ah, si.
nikafika nyumbani, nikapita pale kanisani, nikamwambia mama, mama rudi na mwanangu huyu mdogo.
Ndio. Ah, yule mwingine ambaye uko naye. Ndio.
Akasema mi nimechoka kurudi tena huko, nimembeba siwezi.
Ndio.
Akasema nenda naye tu jioni nitawatuma wamfuate.
Ndio.
Nikafika nyumbani, nikafika nikamsalimia, alikuwa jirani yangu hapo nje.
Ndio.
Akaniuliza, na leo mbona umechelewa hivyo? Nikamwambia nilikuwa kwetu.
Sawa sawa.
Nikamuuliza baskeli yako ina kazi? Akaniambia ina kazi, ila mume wangu bado amelala, kama unawahi nenda uwahi.
Ichukue haraka haraka twende. Utakufuata betri yako sasa.
Nilikuwa nafuata unga mashineni,
Sawa, Unaenda kusaka.
ulikuwa umesha sana.
Umeshasagwa, Sawa.
Ndio nikamshusha yule mtoto mdogo nikamlaza, na yule niliyekuwa naye nikamwambia Lenadi, nenda ukalale ndani.
Ndio.
Mtoto alikataa kwenda kulala ndani, aligoma.
Akagoma.
Nilimbembeleza, lakini
Kana umri gani kaliko kataa?
ana miaka 2 na miezi 7 alikataa kulala.
Kakakataa kwenda kulala. Ila mdogo kamlaza.
Yule mdogo nikamlaza,
Ndio, hiki chumba chako ni nyumba ya wanaita watu wakandaziwa slope au ilikuwa ni slope?
ilikuwa ni slow tu, ndio nikamwacha mtoto amelala, nikachukua baskeli.
Ndio.
Sikuchukua hata muda, ile narudi, nikaona watu wanakimbia wanaingia getini kwetu pale tunapoishi.
Ndio.
Ile narudi wanajishikilia, nikawauliza watoto wangu wako wapi? Naona tu moshi, vitu vyote vimeisha ndani.
Taratibu, taratibu. Ule moshi. Sio kwa mwanangu, wala usiogope. Nyamaza tu. Hii ni mamlaka nyingine, usiwe na wasiwasi. Mpaka hapo huko huru hawezi kukuua, wala usihangaike. Hao wanaowatumia kukuua wameshatandikwa hapo, wamesarenda. Kwa hiyo nisikilize. Sasa ile slope ilikuwa na chumba kimoja au ilikuwa na vyumba vingine?
Ilikuwa ni simu,
Ilikuwa ni single tu.
ndio
Kwa ukakuta watu wamejaa mle.
nilikuta watu wamejaa, nikawa nawauliza wanangu wako wapi? Wananiambia jikaze.
Siogope, zungumza. Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo nikaona tu wanamwagia maji ndani mwangu.
Wanamwagia maji.
Nikawa nauliza na yule mdogo, watu wakawa wanasema kwamba alikuwepo mtoto.
Yule mwingine wa miaka 2 ukamwona.
Nilimwona lakini
Ila yule uliyemlaza ndo akawa ameungua mle.
akawa amelala hadi leo.
Siogope. Nisikilize. Mle ndani ulikuwa na kiberiti
Mle ni kiberiti hakikuwemo wala jiko wala betri hamna.
wala betri hapo, kwa sababu imeenda kuwekwa chaji.
Ndio,
Magunzi na labda maganda ya mahindi,
hamna kila kitu,
lakini moto ukawaka na mahindi yakawaka.
vitu vyote viliungua.
Tega sikio sasa. Mahindi kwa kawaida yaliyopukuchuliwa, ukiyachoma moto hivi hayawaki, labda uyamwagie petroli, na anapokaa pana watu. Sasa hayo ndio madhara mwanangu ya kuvamia miji ya watu. Achana nayo meno.
Ndio,
Piga magoti nikuombee. Ukawe na mji wa kwako, siogope. Piga magoti. Kisha olewa urudi. Umeelewa?
Kwa amri ya jina la Yesu Kristo aliyeagiza, nendeni mkaijaze nchi kwa utaratibu wake. Bwana Yesu akupe mji wako kuanzia sasa.